Habari za usiku mtazamaji wa TBC1, naamini umekuwa na siku njema. Karibu kwa taarifa ya habari. Mimi ni Raheli Muhando. Serikali imetoa siku 14 kwa waajiri nchini kuhakikisha wanakuwa na vibali na mikataba ya kudumu kwa waajiriwa ili kuepusha migogoro isiyo ya lazima, na kwamba mwajiri atakayeshindwa kupata kibali cha kudumu ndani ya siku hizo hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Agizo hilo limetolewa na Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Walemavu, Jenista Mhagama, ambapo amesema wafanyakazi wa kigeni walio wengi hawana vibali vinavyoruhusu kufanya kazi hapa nchini. Tuungane na Khalidi Gangana kwa taarifa zaidi.
Ni Dar es Salaam, Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Walemavu, Jenista Mhagama amesema migogoro mingi kwenye maeneo ya kazi inatokana na baadhi ya waajiri kutokuwa na vibali vya kudumu. Kufuatia hali hiyo, Waziri Mhagama anatoa maelezo kuwa ni nani anayestahili kutoa kibali hicho.
Kamishna wa kazi ndio aliyepewa mamlaka ya kutoa vibali vya ajira kwa wageni wanaotaka kufanya kazi nchini. Hivyo hakuna mamlaka nyingine yoyote inayoruhusiwa kutoa vibali vya ajira kwa wageni baada ya kupitishwa kwa sheria hiyo namba 1 ya mwaka 2015. Sasa kwa taarifa hii basi tunapenda kuwajulisha waajiri wote wenye waajiriwa wageni ambao wana vibali vya kazi za muda na wale wote wasiokuwa na vibali vya ajira vilivyotolewa na kamishna wa kazi kuwa wanafanya hayo yote kinyume cha sheria na hivyo wanatenda kosa.
Kisha Waziri Mhagama akatoa agizo kwa wafanyakazi na waajiri hapa nchini.
Naomba niwaagize waajiri, lakini na wafanyakazi huko walikoajiliwa, waajiri wahakikishe wametoa mikataba kwa wafanyakazi wao wote. Hatungependa kusikia kuna mwajiri anaajiri bila kutoa mikataba.
Awali Waziri Mhagama alifika kwenye kiwanda cha nguo cha Talk kilichopo eneo la Tabata jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kusuluhisha mgogoro wa kiwandani hapo, ambapo alikitaka kiwanda hicho kutoa taarifa kamili ya mgogoro wa kiwandani hapo na namna ya kusuluhisha. Kwa upande wake, naibu waziri wa ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, vijana, ajira na walemavu, Anthony Mavunde akaeleza namna serikali ya awamu ya tano itakavyotatua tatizo la ajira kwa vijana hapa nchini.
Asasi zote zinashughulika na masuala ya vijana, tukae kwa pamoja, tujadiliane, tutoke na mkakati mmoja wa kuweza kusaidia. Lakini pia ndani ya wizara wataalamu wangu wanaendelea na kampeni mbalimbali ambazo zitaanzishwa. Lengo kubwa kabisa kwanza ni kumjengea kijana wa Kitanzania.
Na mtazamaji, ni taarifa yake Khalidi Gangana kama ilivyokuwa inafafanua kuhusiana na serikali kutoa siku 14 kwa waajiri nchini kuhakikisha wanakuwa na vibali na mikataba kwa waajiriwa.